Utarejea chini ya Edna Lema Mourinho ama bado wekundu wa Msimbazi Simba kikosi chao namna ambavyo kimemaliza msimu uliopita kuwakilisha nchi pia katika michuano ya klabu bingwa kwa upande wa kina mama CECAFA, bado wanakupa wasiwasi kwamba wako bora vile vile kama walivyokuwa?
Still Simba wako bora kwa sababu hata ukiangalia kuna baadhi ya sajili ambazo waliziongeza wakina Saiki Atunike ni wachezaji, yani mchezaji bora wa Yanga msimu uliopita kwenye Yanga Princess wao wameenda wamechukua. Kwa hiyo ni timu ambayo bado imeendelea kujiimarisha kwenye zile sehemu ambazo walikuwa wanaona wanahitaji kujiimarisha. Ukiangalia hata technical bench pia lipo vizuri. Kwa hiyo Yanga still wamefanya usajili mzuri sana safari hii. Nimeona wameingia sana Nigeria, wamechukua wachezaji, wameenda wamechukua Danai Bobo kutoka Zimbabwe, kitu kama hicho. Wana striker nice ni Mkenya anaitwa Harriet. Ni wachezaji wazuri ambao wanahitaji muda kuonyesha. Wamechukua ma center back kama wawili hivi kutoka Nigeria. Kwa hiyo ni wameamua kujenga timu yao, wameamua kutengeneza timu ya ushindani. So hatujajua kwa muda uliokuwa kambini kama watakuja kutoa ushindani mkubwa kwenye mechi hii inayoelekea kuchezwa, kwa sababu ni mapema sana na wana wachezaji wengi sana wapya waliowasajili. Wamechukua wachezaji kutoka Fountain Gate, kuna baadhi ya sehemu zingine wameokota wachezaji. Wamehitaji kutengeneza timu ambayo italeta ushindani na timu bora. Wamemrudisha Edna Lema Mourinho kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hatuwezi kuwapa nafasi kubwa sana kuelekea kwenye mechi hii, japokuwa nadhani hii ni mechi ya mtoano, itakuwa ni mechi ya kimbinu zaidi. Kama wataondoka na ushindi, watakuwa wameweza kucheza kimbinu zaidi na kuwafanya waondoke na ushindi, lakini kwa namna moja au nyingine Simba ni timu bora dhidi ya Yanga, wamejipambanua zaidi. Ukiangalia kwenye soka la wanawake, Simba wamedominate kwa muda wao walikuwa na dominate, wakaja JKT Queens wakachukua utawala, bado Simba amerudisha tena utawala wake. Kwa hiyo Yanga anaenda kupambana na timu bora, yeye bado anaamua kutengeneza timu. Kama usajili wake utakliki na wachezaji watadeliver, basi anaweza kuwa na timu bora ya kuleta ushindani msimu huu.